Waandishi wa habari wa mikoa ya Manyara na Arusha wamejengewa uwezo wa kuwa waandishi bora zaidi katika kujikita kuandika habari za wananchi tofauti na awali. Mratibu wa miradi ya Tanzania Media Foundation TMF Dunstan Kamanzi akizungumza mjini Babati Novemba 13 amesema lengo la kutoa mafunzo hayo kwa waandishi wa habari ni kuwajengea uwezo zaidi wa kuhakikisha jamii inaona raha kupitia kazi za waandishi wa habari.
Raha kwa wananchi, habari ambazo si za kila siku za kuenda kwa labda mkuu wa mkoa au kwa nani, lakini habari ambazo zinagusa maslahi ya wananchi, habari ambazo zinagusa vitu ambavyo wananchi wanavihitaji kwa ajili ya maendeleo yao na kwa ajili ya kugusa maslahi yao. Kwa hiyo nimewafundisha namna ya kuandika wazo la habari ambalo wakiweza kuleta TMF tunaweza kuwapa ruzuku, na mwisho wa siku wakaandika story au habari ambazo mwisho wa siku wananchi wataweza kupata raha.
Mmoja kati ya waandishi hao wa habari Odero Charles Odero wa Radio Sauti mkoani Arusha amesema kupitia mafunzo hayo wamejengewa uwezo katika utendaji wa kazi zake.
Kwamba kama ndo nimeanza kabisa kazi darasa la kwanza kabisa kuhusiana na uandishi wa habari. Kwa kweli swala hili limejenga sana, kwa sababu nimejifunza kwamba sasa hivi kutokana na maendeleo ya teknolojia, kama waandishi tunapaswa kuondoka katika uandishi wa kawaida na kwenda kwenye uandishi mkuu ambao wao wameita kwamba great journalism. Sasa great journalism wamesema ni uandishi ambao lazima ulete raha kwenye jamii, uandishi ambao lazima ulete suluhisho kwenye jamii. Sasa mara nyingi katika maisha yetu ya uandishi tumekuwa tukiandika maandiko au tukiandika tukitoa, mara nyingi ni taarifa, lakini sio habari ambazo zinaweza zikaleta suluhisho. Kwa hiyo katika semina hii au mafunzo haya ya siku moja nimejifunza mambo makubwa sana. Kwanza namna ya kutengeneza wazo la habari lenyewe.
Mwandishi wa Radio Manyara Teresia Alfred amesema amejipanga kufanya kazi yake vizuri zaidi baada ya kupata mafunzo hayo.
Semina hii ya muda mfupi, moja, nimeweza kujua wajibu wa serikali kwa wananchi, lakini pia kwa waandishi wa habari, lakini pia nimeweza kujua wajibu wa mwandishi wa habari, lakini pia nimeweza kujua jinsi ya kuandaa wazo langu kama mwandishi wa habari. Nataka kuandika habari, inatakiwa nifanye habari kama documentary, natakiwa nijiandae vizuri na habari niifanye kwa manufaa ya jamii, niifanye jamii yangu iwe kwa manufaa, yaani mimi niwe kama daraja la kuwasaidia wale ambao hawawezi kufikisha mambo yao au matatizo yao serikalini. Na pia nimejifunza kuwa mimi na uwezo wa kuikosoa serikali au kuikosoa jamii fulani kwamba njia hiyo wanayopita sio.